Mafundisho katika Biblia na vitu vingine. Yule Bwana Beckman aliandika katika kitabu chake kimoja
Leo mnamo tariki 16 mwezi huu wa 8 mwaka 2024, kanisa la 8EME CEPAC Uvira Kasenga, chuo cha Ibepe au chuo cha Biblia, wamesherekea miaka 70 katika chuo cha Ibepe na wamesherekea katika kanisa la 8EME CEPAC Uvira Kasenga, ndipo mahali wamekwenda kusherekea sikukuu yao ya chuo hiyo, na wamekwenda kualika watu toka sehemu mbalimbali. Pia wamealika pastere toka Sweden na ameeleza historia fupi kuhusu chuo hicho cha Ibepe au chuo cha Biblia.
Kupata mafundisho katika Biblia na vitu vingine. Yule Bwana Beckman aliandika katika kitabu chake kimoja. Lakini mbele ya yote tunahitaji watumishi wa Mungu ambao wanajifunza na wanajua kuomba na kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yao na katika huduma yao. Uvira hapa ilikuwa centre ya mission wakati ule, na misionari William Beckman aliona tangu mbele mahitaji ya shule ya Biblia, na alifurahi kuona jinsi gani waliweza kufungua shule ile. Na tunajua kwamba tuliweza kupata sawa, tulisikia na tutasikia mashule mengine huku na huku, na tutajua kisha kidogo ni wangapi siku hizi. Tena siku moja nilipokuwa prefet oratoria Bwindi, mmoja kati ya wanafunzi ambaye aliitwa Kuye Jean-Luc Walemera alikuja kwangu wakati alimaliza au alitaka kumaliza sekondari, na alisema kwamba alisikia mwito wa Mungu kumtumikia, na sasa nitaenda wapi kujifunza? Nimekwisha maliza shule ya sekondari, na basi nilianza kufikiri juu ya mahitaji fulani, na kisha posho chache nilipata kuona barua moja kutoka Kinshasa kuhusu seminaire au reunion moja kwa ajili ya Institut Superieur ya Theologie, na tulizungumza marehemu Rugita, representant legal, na misionari Anderson ambaye alikuwa directeur ya école masomo ya shule ya Biblia hapa Bukavu wakati ule, na misionari Carlo Johansson, na tulipatana kuomba tuseme namna ya kuenda Kinshasa, Bwana Anderson na mimi kusikia habari ya Institut Superieur ya Theologie. Basi walikubali huku kwetu Sweden kutusaidia kufanya safari kwenda Kinshasa, na pale pale tuliingia na tulipata habari ya kutosha. Kisha tulituma habari, tulifika Bukavu, tulizungumza na tulipatana. Ni vizuri ikiwa tunaweza kwanza IST ya CEPAC vile vile. Basi mambo walibadilisha mambo ya mafundisho hapa Kongo, na ni 82 1980 tulipata neema kufungua, lakini kwa mashule ya Biblia yote, kiwa ni institut fulani au hivi, tuliona jinsi gani Mungu aliwaita watu kuwa watumishi wake, na Mungu alitubariki sana pamoja katika kuomba. Karibu kila posho mbili tulifanya siku ya maombi, na Mungu alitubariki sana, na wanafunzi walitoka huku na huko na kutoka community mbalimbali vile vile, na tuliona kwamba katika kazi ya shule ya Biblia na katika kazi ya institute mbalimbali ya teolojia, Mungu alitubariki na aliwatuma watenda kazi katika shamba, na tunajua kwamba tulipata kuvuna kwa ajili ya watumishi wengi waaminifu. Mungu asifiwe kwa ajili ya kazi yake tangu 1954. Asante.
Na baada ya hapo tumekwenda kuzungumza na vice representant legal wa IBP, amekwenda kuzungumza mambo mengi sana, basi karibu tumsikilize.
Mimi ni Reverend Bugalagaja Changa Changa Shadrach, niko premier vice-représentant légal wa SSC 8e CEPAC.
Na masomo haya ya IBP yanapatikana sehemu gani?
Bon, IBP kwa CEPAC inapatikana sehemu nyingi sana kama vile umeona delegation mingi zimefika hapa Uvira, imeanzia hapa Uvira, hapa Kasenga, na umesikia kwamba imekuwa mahali pote mu Sud Kivu, mu Nord Kivu, Katanga, Oriental, na imeanza Kinshasa sasa, na nafikiri umeelewa ya kwamba inakuwa mahali pote sasa.
Na muundaji ambaye aliyeunda masomo haya ya IBP anaitwa nani?
Bon, masomo imeanza na wa missionnaire wa CEPAC. Umesikia mu mwezi wa pili, février, le 5 février mu 1954, na wa missionnaire walikuwa hapo kwa huyo mwaka ndio wameanza hiyo shule na imeendelea hadi leo.
Na maana ya IBP inamaanisha nini comme signification?
IBP iko Institut Biblique de Pentecôte. Donc ni masomo, ni shule ya Biblia ya Kipentecoste kama vile tunaweza tukasema.
Na masomo hayo ya IBP ina madarasa mangapi?
Oh, unajua kila tuseme kuna tuseme tu darasa mbili. Kuna ile wanaita cycle court kama vile tumesikia inafanya miaka 2, na ingine wanaita cycle long inafanya miaka 3. Tunaweza tukaikadirisha kwa hivyo tu, haiko kama mashule mengine ya kusema kuna scientifique pedagogie, hapana. Ni shule ya Biblia na ina level mbili, ya miaka 2 na ya miaka 3.
Na mtu akisoma katika hizo miaka 2 au miaka 3, mnakuwa mnampa kama vile nini, kama vile kitambulisho kumuonyesha kuwa amesoma katika shule hilo?
Anapewa diploma kama amesoma katika shule, kama vile shule zote. Na shule ya Biblia ukimaliza unapewa diploma ya miaka 2 au ya miaka 3.
Na katika shule hilo la IBP, yani mnachukua wanafunzi ambao wanakuwa na umri gani mpaka uwe umesoma kwanza, Chuo cha chini afu na chuo cha juu afu ndio unaweza kwenda kuibepe ama?
Unajua kazi ya Mungu haijale umri. Unaweza ukaifanya ungali kijana, unaweza ukaifanya umekusha kuwa mkubwa, na inapishana na ile tunaita besoin ya kanisa. Na kwa hizi shule za chini aziombe diploma za kubwa za zamani kama vile mtu mwenye kwenda kwa university. University unapashwa uwe na diploma ya shule D6 kama vile tunasema, lakini hizi za IBEP ni mtu ajue kusoma, ajue kuandika. Kwa kuwa kuna shule wanasoma mkifransa, kuna wengine wanasoma kwa lugha ya Kiswahili, na ni kusaidia watumishi hata wale wamekuwa na niveau ndogo ya shule ya mwanzo ya msingi wawezi pia kujifunza neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ni sherti kila mtu ajifunze. Hata Mkristo yoyote tu, Mkristo yoyote anaweza akajifunze neno la Mungu.
Tuambie, katika shule hilo la Ibepe wanafunzi huwa wanalipa au wanakuwa wanasoma kwa bure kwa niaba ya kanisa?
Bo, kwa mwanzo ilikuwa kwa bure, lakini kwa siku za leo mnajua watu wamekuwa wengi, shule zimefunguka na tunakuwa na walimu wengi, na wengine wanatoka kuma university na wanahitajika kupewa hata transport, na kwa ajili ya hiyo wanafunzi wanaombwa kulipa kitu kidogo, si kama hawatalipa kama vile wanalipa kwa shule kawaida za serikali au hizo tunaita private shule, lakini wanalipa kidogo ili wasaidie hawa walimu. Wanapewa pia makaratasi, wanapewa makaratasi ya mambo yale watajifunza, inaomba pesa, na kwa kuwa shirika letu kwa leo hatuna pesa za kuweza kusapoti na hizo shule, ni hivyo wanafunzi wanalipa kidogo kabisa.
Yaani mwanzo walikuwa wakisoma kwa bure kwa sababu ya walimu, mnaweza kuwalipia ikiwa ni nauli mnawalipia. Na tungependelea pia kujua walimu wa Ibepe wanatokea sehemu gani na sehemu gani?
Walimu wa IBEP wanatoka katika CEPAC na ni wengi wamefanya, wamoja wamefanya IBEP mbele na wengine wameenda ku iye tunaita STK, Institut Biblique, imekuwa kama level juu kidogo ya IBEP, na wengine wanatoka kwa university yetu, kwa kuwa tuna university na tuna wengi wamefanya teolojia, na wale walimu wa teolojia wengi wanakuja pia kusaidia kwa mafunzo kwa IBEP.
Na tungependelea pia kujua ni wakina nani ambao wamealika katika sikukuu hii yenu.
Sikukuu ya leo tumealika wa viongozi wa IBEP na wachungaji mbalimbali na viongozi. Kama mimi nimefika, nimekuwa kiongozi juu na nimealikwa kuja kuhudhuria kwa mkutano na Wakristo kwa leo, kwa kuwa ilikuwa ni mkutano wa kufungua, na Wakristo wameitwa pia, nimeona Wakristo pia wamekuwa, kwa kuwa mkutano wa kufungua ni ibada ya kuanza, na hiyo ibada ya kuanza ni sheti watu wote wafike, na baada ya hiyo kunaingia kazi za majifunzo ya kipekee sasa.
Na tungependelea pia kujua ni kwa nini mmekwenda kusherehekea miaka 17 kuliko kusherehekea makumi saba ya kuliko kusherehekea miaka 100 kama vile tunavyojua kanisa la 8EME CEPAC Uvira Kasenga imekwenda kusherehekea Santa ya miaka 100.
Makumi saba. Makumi saba. Miaka 100.
Kwa nini nyinyi mmependelea hivyo?
Asante. Ukiangalia umri ya watu umeona hapa, ha? Uelewe ya kwamba tukisema tungoje miaka 100, wengi kati yetu hawatakuwepo. Wengi kati yetu hawatakuwepo, wengi kati yetu watakuwa wamechoka. Na ni kwa ajili ya hiyo wameona ya kwamba wafanye hiyo sherehe kwa leo, kwa kuwa ya miaka 100 nafikiri ni nyinyi mtasherekea hiyo. Sisi pengine wengi tutakuwa nyumbani tunasikia tu ni kwa habari, na pengine wengine kati yetu watakuwa wametoweka. Na tuliona vizuri waanzishi wa moja bado wangali na uhai, hii sherehe ifanyike na ili tuweze kuwashukuru kwa hiyo kazi yote wamefanya mbele.
Na umesema kuwa wewe ni representant legal, tungependelea kujua kuwa kipindi wewe umekuwa haujakuwa, ni nani ambaye amekuwa mbele yako na wao ni wangapi?
Mimi ni tuseme niko premier vice kwa kuwa kamati yetu tunatembea watu watatu watatu, Na kiongozi wa juu anaitwa Reverend Kishibisha Maurice, na mimi ni wa kumfuata Reverend Bugalagaja Changa Changa, na nyuma yangu kuna watatu mwenzetu watatu Reverend Mbairwe Bienfait. Yeye hawa wawili wamekuwa na shughuli zingine kwenye ofisi na hawakuweza kufika, na nimefika mwenyewe. Na kwa leo tumepita, viongozi wengi wamepita mbele yetu, lakini pengine ningewataja tu majina ya wale viongozi kwa itaniweza ikanichukua muda kutaja majina ya wale wote. Tumeanza na wakati wazungu wameacha, tumepata baba yetu Rwigita Ndagora Jean, ndiye ameanza, amechukua madaraka ya kanisa baada ya wazungu, na kisha yeye tumekuwa na Mshunganya Mene, kwa leo iko Goma. Baada ya Mshunganya Mene tumekuwa na Banyene Bulere. Baada ya Banyene Bulere tumepata Miruo Ngombera. Baada ya Miruo Ngombera tumepata Mateso Muke, na baada ya Mateso Muke ndio sasa hii timu yetu imekuja na kiongozi Kishibisha Maurice, mimi makamu wa kwanza Bugalagaja, na makamu wa pili Mbairwe Bienfait. Ukimtegemea Roho Mtakatifu unaweza kumtumikia Mungu bila shida, bila shida. Lakini kwa leo tumeona vizuri wale wameitwa na Mungu, wameongozwa na Roho, lakini ni vizuri pia wafunzwe. Vizuri pia wafunzwe. Na kwa CEPAC kawaida yetu, hata ungesoma shule ya Biblia ya hali gani, hata ungefanya teolojia namna gani, kwetu sisi huduma haipewe na diplome. Huduma haiko diplome. Unaweza kuwa na diplome kubwa lakini usipewe huduma. Huduma ni neno la mwito kwanza. Mtu aitwe ndio afanye huduma na baada afundishwe. Na ndio kuSEPAC. Ninakumbuka siku moja mtu mmoja amekuta kwa ofisi yangu Kinshasa. Kwa mimi ni mchungaji wa CEPAC Bandal Kinshasa. Na amefika ameniambia ninatafuta kazi. Namuuliza kazi gani? Napenda nikuwe mchungaji. Namwambia mchungaji namna gani? Oh, nimesoma shule ya Biblia, niko na licence. Na nimemwambia ndugu, sisi hatuangaje watu hivyo. Sisi hatuchukue watumishi kwa kuwa amesoma analeta diploma, kama mtu amefanya droit, kama mtu amefanya economie, kama mtu amefanya journalisme, unasema nina diploma ya journalisme na kuja kutafuta kazi. Kazi ya Mungu sivyo. Kazi ya Mungu ni kazi ya kuitwa, ni kazi ya huduma, ni kazi ya mwito. Na unaanza mbele na mwito, baada ya mwito ufundishwe.
Ya, tumesikia vizuri sana maelezo yako. Tungependelea pia kujua kwa wale wanafunzi ambao wamekwenda kusoma shule hilo la Ibepe, je, mnaweza mkawaombea walimu hapa au kama vile wazee, kama vile wa Reverend Pasteur, mnaweza mkaombea? Na ikiwa mnaweza mkaombea, mmeshawahi toka mwanze hilo shule, mmeshawahi kuombea wangapi hapa?
Tuseme ya kwamba leo viongozi wengi kama vile umesikia ripoti, viongozi wengi wa CEPAC leo wa Reverend Pasteur wamepita kushule la Biblia. Wengi wamepita kule na wengi wameenda kushule la Biblia baada ya kuwa wachungaji. Mimi nikichukua mfano wangu, mimi nimekuwa mchungaji miaka ya kutosha. Baada ya hiyo nimeenda kufanya shule ya Biblia. Baada ya shule ya Biblia nimeenda kufanya shule ya teolojia, lakini nimeanza kwanza kuwa na mwito ya kuwa mchungaji. Na hawa wanamaliza shule ya Biblia, kuna wale wanaombewa kwa kuwa wengine wanatayarishwa, wamekuwa watumishi, lakini tunawaambia kabla uombewe nenda ukaongeze mafuta kidogo ya shule. Lakini ni watu wamekuwa wametayarishwa, wamekuwa tayari, lakini tunasema makaratasi yetu, makatiba yetu inasema kwa kuwa mchungaji ni sherti tufanye shule ya Biblia. Na kwa hiyo tunawaambia umekwisha kuenea, lakini ni vizuri ufanye shule ya Biblia kwa kuwa wakati unaenda shuleni ndio unaelewa kama kuna mambo fulani fulani wanaweza wakakukosoa, wanaweza wakakubadilishia, na ili uwe mtumishi mwenye kuenea kamili.
Tuambie sasa, toka uweze kuwa representa, ni changamoto gani ambazo umezipitia?
Aha. Mimi kama vile nimesema, mimi ni makamu na changamoto ziko nyingi. Tungali kumwanzo, tumechukua madaraka karibuni mwaka moja sasa.
Na unajua CEPAC ni kubwa. CEPAC ni kubwa, inakuwa Kongo mzima, na kuna watoto wengi wa CEPAC wametoka nje ya Kongo, wamekuwa nchi nyingi za kigeni, na kazi iko nzito. Neno la muhimu kwanza ni kuweka CEPAC ibaki kwa umoja wa tubaki shirika moja lenye nguvu, lenye uwezo na lenye kuwa na uhai wa kimungu ndani mwetu. Tuna shida nyingi, tuna shida za pesa. Hiyo yote ni changamoto kwetu, na tuna shida, changamoto nyingine ya kuendelesha Injili. Kwa kuwa kuna mahali neno la Mungu bado halijafika. Kuna mahali katika nchi ya Kongo, na hivi tunajitahidi tuseme kutafuta Wambuti. Wambuti wengi hawajapata neno la Mungu, lakini CEPAC inajitahidi ngambo za province ya Equateur, Grand Equateur kusaidia Wambuti, na kuna mahali mengi. Nikichukua mji wa Kinshasa mahali ninaishi, kungali komini nyingi haziyapata kanisa kule. Yote ni changamoto, na tunatarajia kwamba Mungu atatusaidia tuendeleshe Injili, tuendeleshe sijui nitaisema nini, development ya kanisa na uchumi wa watu pia. Unajua leo Wakristo maisha yamekuwa mazito. Ni sherti, changamoto nyingine ni kujifunza namna gani kanisa itaweza kusaidia Wakristo pia, kuwasaidia ili nitasema nini, uchumi wa Wakristo upime kuinuka. Shida iko nyingi. Eske kanisa itafanya namna gani tusaidie pia Wakristo waweze uchumi wao uinuke, kwa kuwa watu hawataabudu Mungu, hawatashukuru Mungu, lakini waishi maisha ya mateso, ya umaskini wa mwisho. Wataanza kufikiri ya kwamba Mungu hayupo, Mungu amewaachilia. Na haya yote ni sherti kanisa ijifunze haya mambo.
Na unaweza kaambia nini kwa wale ambao wanapendelea pia kusoma katika chuo hicho cha Ibepe kipindi hawana pesa, ila kabisa wana moyo wa kuja kusoma ila hawana pesa? Unaweza kushauri kipi?
Wale wana moyo ya kusoma shule ya Biblia na hawana pesa, shauri nitawapa ni kuona wachungaji wao, ni kwenda kwa mchungaji na kumwambia nimesikia mwito wa kumtumikia Mungu, na lakini jamaa hasina pesa, mimi binafsi sina pesa. Na zaidi tunasaidia vijana kama hao, na tunaona kuna vijana wengine wako kanisani, tunawaona, tunawasoma wakati wako kanisani, na tunaona upendo wanayo kwa kutumikia Mungu, na kanisa inachukua vijana wengi. Wengi kwanza leo wamesoma Biblia, ni makanisa imewasomesha. Wengi ni makanisa imewasomesha. Na tunapenda hivyo, kanisa ndio isomeshe, ili mtu ajue ya kwamba nimesoma Biblia, ni kanisa imenisomesha. Kwa kuwa sisi ukienda kusoma Biblia mwenyewe na kanisa haikukutuma, utarudi kwa nani? Utakuja kuomba kazi wapi? Ni sherti kanisa inajua tumemtuma kijana fulani, tumemtuma kijana fulani ameenda kusoma shule, atapomaliza atakuwa msaada kwa kanisa.
Tuambie sasa kwa mwisho, unaambia nini watu wanaotutizama kwa Kibenge TV kwa mida hizi?
Tunashukuru kwanza Kibenge TV kwa kutukubali kupita kwenye mitandao yenu. Tunasema asante, na tunaweza tukaambia watu tu wawe waki, munaita nini, kulaike, sijue munasema walaike ku Kibenge TV, wajiabone ku Kibenge TV ili wapate habari na za kanisa na habari za nchi na za ulimwengu na za tarafa la Uvira. Nafikiri ni mambo mazuri sana, na tunawatakia baraka. Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji wangu, kama vile ulivyosikia kabisa maelezo ya kila mmoja, na umekwenda kusikia mengi na umekwenda kufahamu mengi kuhusu chuo hicho cha Ibepe. Acha nikwambie kuwa mimi ni Cecile Kandolo na nyuma kamera alikuwa ni Boaz Salum. Chai.
Usikose kusubscribe channel yetu.